Wanasema mwanzo wa ngoma ni lele, na leo tupo naye Sogora mwenyewe ambaye tumeweza kumsongesha hapa ili kuweza kuzipiga zile ngoma za kiasili, za kihali ya kawaida na pia za kidijitali. Si mwingine bali ni Babu G, Babu Great, Babu Good ambaye tupo naye hapa, nami nikiwa mshirikishi wako Maktur Ali. Babu G, labda nikuulize, wewe ni Muislamu?
Naam. Mimi Muislamu, ndiyo.
Naomba utuambie majina yako kamili wewe kama Muislamu.
Mimi naitwa Wasia Ali Juma.
Kwa nini ulijiita Babu G, Babu Great, Babu Good?
Babu G kwanza. Babu G ni jina ambalo niliweza kujipatia takriban kama miaka 15 iliyopita, ambapo Babu G sio jina tu la kutunga kwangu. Ni jina la babu yangu. Nilikuwa na babu yangu alikuwa anaitwa Babu G. Na mimi nilipenda sana jina lake. Sitaki kutoa story ya babu yangu kwa sababu natumai leo sio mada hiyo. Lakini ni jina nilipenda sana nilipofika darasa la 8, wakati naigiza, wakati nafanya michezo ya kuigiza. Hapo nyuma nilikuwa nikijiita tu kwa sababu nilikuwa naona ni jina la babu yangu, lakini nilipofika darasa la 8 wakati naigiza tulikuwa wazee watatu. Mmoja anatoka maeneo ya Kisauni, mwingine anatoka maeneo ya Nyali kama sikosei, ambapo sote tulikuwa ni waigizaji wa kongwe wakali pale shule. Kwa hiyo ikawa sote watu wanatuita wazee kwa sababu tulikuwa tunaakti kipindi ambacho kinaleta wazee pale shule kila Ijumaa. Sasa ikawa lile jina la mzee fulani, mzee fulani, nikaliona ile jina linogi. Wacha hawa wakiitwa wazee, mimi niitwe babu babu. Kwa hiyo nikawa na utofauti, that's why nikalikumbatia sana Babu G. Na ni jina ambalo nimeweza kulidumisha sana, na ndio maana najiita Babu G.
Babu G, Babu Great, Babu Good. Tuko naye hapa leo tunasemezana naye na tunataka tuweze kufungua zile za chini ya kapeti tukiwa naye ili tuweze kujua ni matukio gani motomoto ambayo yanafanyika.
Ndiyo.
Babu G, labda nikitafakari tu juzi juzi kulikuwa na mazungumzo ambayo yalikuwa yanaleta tashwishi katika jamii yetu.
Naam. Ndiyo.
Nikizungumzia masuala mazima ya kisiasa, ambapo tuliweza kuona kuwa watu waliweza kujileta pale katika uwanja ule wa Denmark, wakaweza kuzungumzia masuala mazima ya jinsi watakapokuza vipaji vya mipira ya wale wachezaji wetu katika maeneo haya ya Kwale County.
Ndiyo. Ndiyo.
Na baada ya shughuli ile kufanyika, baadaye tukaweza kuona kuwa joto la siasa limepata mihemko, ambapo si mwingine bali ni mheshimiwa gavana wetu Mama Fatuma Achani aliweza pia na yeye kusimama jukwaani na kuweza kuitetea himaya yake ile ya Kwale County.
Ndiyo.
Labda unalizungumziaje swala lile?
Najua mimi kwanza siasa sio mambo yangu, lakini kwa hili wacha kidogo nijaribu kupeana ule uwazi ambao mimi na ufahamu na uelewa wangu. Kwanza umetumia kauli kuwa mheshimiwa gavana wa Kwale County alikuwa anatetea jimbo lake, lakini tukienda kwenye ukweli likuwa hatetei jimbo lake, likuwa ni sababu za kibinafsi kulididimiza jimbo lake. Kwa sababu kama wewe Makture upo pale nyumbani alafu mgeni ametoka sehemu za mbali amekuja pale nyumbani kwako kuja kukugongea bati kwenye nyumba yako makuti ilikuwa inavuja, kisawa wewe umshukuru. Lakini ukianza kurusha maneno mitandaoni ya kuweza kumkashifu, inaonyesha kuwa uko tayari watu wako wavujiwe pale ndani ya nyumba, walale chuga chuga pale ndani ya nyumba. Kwa hiyo swala kama hilo, labda nikitumia ile kauli ya juu juu tu nitasema ni swala ambalo kimimi binafsi nikiliangalia naliangalia watu wanapigania sababu zao za kibinafsi. Kwa sababu tukiangalia kama yule aliyefanya ule mchango, zile timu ni timu zetu za Kwale County na tunaziona zinafanya michango. Mpaka niko na posti ya mwisho ya ndugu zetu wa Bumbani wakiomba mchango ili waende kufanya mechi. Kwa hiyo yeye kama gavana wa Kwale, kwa nini angoje mpaka timu iende kwenye mitandao kuomba mchango? Kwa hiyo mtu wa nje kuja kuona yale matundu ambayo yako kwenye jimbo letu na kutaka kuyasaidia, ni sisi tu kumpea shukrani, tukiachana na masuala mazima ya kisiasa. Kisawa sisi ilikuwa tuweze kuunga mkono, na ni sawa alikuwa gavana wetu pia aweko aseme na mimi katika ule mfuko wa milioni 5 zilizotolewa yangu milioni 1 hii. Sio aibu kutoa kidogo, kwa sababu Joho ni waziri, wewe ni gavana, huwezi labda kutoa sawa sawa na waziri. Lakini kile kidogo ambacho angekiweka pale tungeona kuwa gavana wetu pia anatupenda. Lakini yeye kutofika kwenye tamasha alafu baadaye kuweza kukashifu, hiyo inaonyesha wazi kuwa yuko tayari zile timu zetu Ziweze kuumia. Na sisi kama wafuasi wa mipira tunampongeza Joho sio kisiasa, kwa sababu ameweza kusaidia timu zetu za ndani ya Kwale County.
Nikifahamu kuwa Kwale County ni kaunti ambayo ipo na vipaji tofauti tofauti.
Ndio.
Labda nikinukuu yule ambaye amekuwa role model wetu ambaye si mwingine bali ni Bwana Lofty Matambo.
Ndio.
Kuna wakati aliweza kunukuu katika nakala zake akasema, Kwale County Content Creators na wapatia kongole maana mumeleta muhemko. Hiyo tayari ni kuonyesha kuwa vipaji vya Kwale vipo.
Ndio.
Na tukiweza pia kuangalia makala yale ya Rashid Abdalla Super Cup. Tukiangalia vipaji pale vimenoga kiasi ya kuwa tukiangalia maplayer wengi ambao wamechukuliwa wametoka katika upoo huo wa Kwale County. Na je, tukiangalia hii changamoto ambayo imejitokeza hapa na tukiangalia hizi talanta ambazo zinapatikana katika jimbo letu hili la Kwale, je, ni nani ambaye anafaa kupaza sauti ili wale vijana ambao wako na vile vipaji waweze kuonekana na kushikwa mkono na kuinuliwa kulingana na tajriba ambayo inahitajika?
Ndio. Kwanza tukizungumzia kwenye vipaji, siku zote unaambiwa mchicha unaotoka na nguvu ukiacha kumwagiliwa maji, wadudu watauvamia, watautafuna au utakufa kwa jua kali. Kwa hiyo vile vipaji ambavyo vimeweza kuonekana ndani ya Kwale County ni yule yule mgema aliyeweza pombe yake kushibishwa sifa alafu akaitia maji. Kwa sababu tukiangalia hivyo vipaji ambavyo tunavizungumzia, kuna wachezaji maarufu sana ambao wakiingia viwanjani tunawaona, lakini miaka miwili inayokuja hawa wachezaji maarufu hatutowaona. Kwa sababu gani? Mpaka ukiangalia Rashid Abdalla sasa hivi anasema sihitaji mchezaji wa zaidi ya umri wa miaka 25. Je, yule wa miaka 27 utamuona wapi akicheza? Wakati Kwale County sasa hizi tunangoja ligi za Rashid Abdalla peke yake.
Mzee ngoja kwanza Babu J, hapo kwa miaka 25, 27 najua umepita.
Naam. Ndiyo.
Je, wewe ukiwa chini ya miaka 25 uliwahi cheza mpira?
Mimi kusema kweli sijawahi kucheza mpira kwenye maisha yangu. Wacha ni kwa sababu unaushabikia mpira, kwa sababu mpira kwanza hutoa stress.
Na kwa nini unaushabikia huu mpira?
Mpira ndio mchezo peke yake huleta watu wote pamoja na kushabikia pasi kuangalia ukabila, wapi ametoka, mila na tamaduni. Na ndio maana napenda mpira. Natumai nimekujibu hilo. Nilikuwa nimezungumzia mpira, tukaenda kwenye content creator wetu. Sasa hivi content creator wetu hususan wakati huu, tukizungumzia wakati huu hususan wa Ramadhani, wametumika kwa njia ambazo pia sio sahihi. Tunaona wamekwenda wanafilm ndugu zetu vijijini wakiwapatia msaada. Wakati content creator nikizungumzia wa Kwale, wengi ni Waislamu. Na katika sifa moja ya dini ya Kiislamu inakwambiaje? Mkono wa kulia ukipeana, basi wa kushoto utulie kando.
Wa kulia kutoa.
Ushaona? Na zawadi nzuri ni ile ambayo unaipeana wakati huhitaji sifa. Lakini tumeona zile zawadi ambazo zinapewana, tunaambiwa huyu amepelekewa iftari kwa sababu ya mtu fulani, anaulizwa maswali, tunaona mzee mzima anadhilalishwa, anasema mimi sikuwa na iftari, ni hivi na hivi, kama si nyinyi nisingepata. Anasahau kuwa kama si Mungu asingepata. Na pia tukiangalia walienukia na mwamko mkubwa sana content creator. Lakini kitu gani kimewamaliza? Ni siasa. Waliungana kwa sababu ya siasa. Lakini wacha nikwambie ukweli, hata hawa content creator kuna wale ambao wanaona mimi na mtu fulani na mwanasiasa fulani tuko karibu sana, kwa hiyo hawa mbona niwapeleke wamle mtu wangu pesa, wacha mimi siwapeleke. Na yule ambaye na mtu wake naye atakataa wapeleke. Ndio pale mgawanyiko unakuja tena. Kwa hiyo tukizungumzia Kwale, Kwale ni sehemu ambayo vipaji vyovyote ukivitafuta unavipata, lakini mwelekezi, role model wa kuweza kuvifanya hivi vipaji viwe pamoja ndio hakuna.
Sadakta, mpenzi mtazamaji, kumbuke haya huu si mjadala tu pekee, bali ni masimango ambayo yameweza kutufikia katika meza yetu ya mazungumzo, na tumeweza kusikia vilio vya watu wengi. Tukiweza pia kuangalia hapa, tunaona kuna bwana ambaye anaweza kutuuliza hapa akasema, mimi nimewahi cheza mpira zaidi ya miaka 20, lakini kufikia sasa mpira hakuna mahali umeweza kunisaidia, kwa hiyo sioni umuhimu wake. Tupo naye hapa mwingine ambaye amesema, mimi nilikuwa nikicheza zile nyimbo za kitamaduni na amezicheza kwa muda mrefu sana na anafahamika kama sogora muhimu sana, lakini kufikia sasa anatuambia mimi hakuna mahali niliweza kufikia, ama labda hata wale washikadau kuja kunishika mkono wakasema tutafungua taasisi ya kuweza kumiliki hivi vipaji vyetu. Nikielewa fika kwa Babu G, Babu Great, wewe unapeleka kipindi ambacho kinaitwa Kigoda, kipindi ambacho kinazungumzia asili ya tamaduni zetu sisi kama Wamijikenda ama labda kama Wakenya kwa ujumla.
Ndio.
Labda niulize, ukiangalia katika upeo wa Kwale, Je, ni utandawazi ndio umezidi sana watu wakasahau asili zao, ama ni elimu imekuwa nyingi sana watu wakaacha asili zao, ama ni utepetevu ambao umekuja kwa sababu labda watu wanakimbilia mahali ambapo wataweza kupata lishe yao na chakula, ndio maana asili ama utamaduni ukaweza kuachwa?
Mimi nitasema ni kujitoa ufahamu, shona, kwa sababu kuna wenda wazimu wengine sio wenda wazimu, wanajitoa tu ufahamu ili waonekane wenda wazimu. Mwenda wazimu wa kweli, kuna vitu utamuona kuwa huyu utajua huyu ni mwendawazimu wa kweli, lakini kuna mtu wajua wazi huyu yuaigiza tu kwa sababu lishe imemshinda. Kwa hiyo kuna kujitoa ufahamu. Kwa hiyo sisi kama Wakwale, licha na vipaji, licha utandawazi, lakini tumejitoa ufahamu. Tumeamini yale yale ya ndugu zetu wazungu, sawa, ambapo mtu kutaka kutrend, wanakwambia wazungu wanakwambia mtu yote akitaka kutrend ni atrend na mambo mawili, aidha awe mbaya sana au awe mzuri kupindukia. Lakini ukiangalia ndugu zetu wa Kwale, kwenye uzuri kupindukia imeshindikana, wamekimbilia wapi?
Kwenye ubaya.
Kwenye ubaya. Ndio pale ambapo unasikia ametrend anafanya kitu fulani kichafu, ametrend anafanya nini, mchezaji mpira ameshikwa na unga feli akivuka nao, ushaona, muimbaji bora amepatwa wala unga amepelekwa rehab, ushaona, TikToker ametrend akifanya binti wa watu kitu fulani. Ni kwa sababu wamefeel kuwa ino pati ya kufanya mazuri ni ngumu kuifikia, kwa hiyo rahisi tufanye mabaya. Asha kumsi matusi, ndio wengine wanaipanda minazi kwa mikono mmoja ili waweze kutrendi.
Anaitwa Babu G, Babu Great. Mpenzi mtazamaji popote ulipo, kumbuka hiki ni kipindi cha Udadisi ambapo tunazidi kudadavua masuala kadha wa kadha. Na leo tumeweza kuzungumza masuala tofauti tofauti. Swali langu kwako mtazamaji, je, ni nani ambao ungemhitaji kuwa katika meza yetu ili tuweze kuzungumza naye, tukizungumzia masuala mazima ya talanta, tukizungumzia masuala mazima ya sanaa, tukizungumzia hali ya afya ya kiakili ya vijana wetu na vile vile utepetevu katika masuala mazima ya kikazi? Ni nani ambao unatamani tuwe naye katika jopo letu hili? Kumbuka hii inaletwa kwako na Talanta Mwanza Media, nikiwa host wako Marthur Ali.